Naam, tukiwa tu tumekita kambi hapa Mombasa, ikiwa tu ni katika shirika la Manyatta Africa, ikiwa tu ni siku ambayo vijana wamejitolea wengi, wasanii, ili kuja mafunzo ambayo yanakuwa yanaelekezwa na shirika la kwa jina lake SANARA kama sijakosea, na tupo na mkufunzi wao hapa, mwalimu ambaye ndo anaendesha siku ya leo. Ningependa tuzungumze naye, ni siku tu ambayo ndo imeanza, tuone amepanga mangapi na leo je, wasanii watajifunza vipi?
Asante sana, naitwa Joy Wakene. Nimetoka Ink Coaching, na Ink Coaching is one of the skilling partners wenye wako kwa SANARA program. SANARA program iko funded by Mastercard Foundation and tuko hapa kujibu swali moja. Tuko na jinsi ya kupatia wasanii pesa kwa mfuko, dignified and fulfilling work. And one of the ways to do that is first to skill them, and after umeskill, tunaanza sasa kuwatunza, kuingia kwa maofisi, kupata opportunities na pia kujiekea biashara zao. Na leo, siku ya leo, sisi kama Ink Coaching tuna swali moja tunazungumza kuhusu mtazamo wako wa industry uko wapi? Unajiangalia kama wewe ndiye the disadvantaged ama wewe ndio uko na opportunity na unajua kujiposition. Kuna activities mob zenye tumefanya tayari na wao wenyewe wameanza kuangalia industry very differently because wanaona, by the way, ni mimi kwanza, alafu industry itanipatia nafasi.
Naam, pengine tu kwa ufupi ujaribu kutuelezea, unajua wasanii wengi Mombasa wanaamini ya kwamba pengine usanii ni ngumu, usanii pengine ndo uende mpaka upate hela inakuwa ni ngumu. Pengine nyinyi kama Ink Makers ni mambo gani ambayo pengine itakuwa mnawasilisha kwao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na morali ama kwa kizungu kingenge tunasema hope ya kwamba kweli usanii unalipa?
Kwanza, kitu ya kwanza wanafaa kukumbuka ni kwamba usanii si overnight success. Na wenye tunaona wakikuwa overnight success, tukiwauliza walianza kitambo. Siku moja hiyo song ndio imeanikwa, suddenly umejua mtu, lakini ukiangalia background yake amekuwa akiamka kila siku akifanya the same thing. Tumesema leo asubuhi, practice, practice makes progress. So you have to be consistent. Lazima uendelee, utrust your process na ujue kenye unaanzisha na kwa nini unaianzisha, because kama why yako haiko clear, itafika pahali ukufe moyo na uachane nayo. But if it's something you're willing to die for, imagine utarauka kila siku hata kama hela haijafika kwa mfuko. Siku moja unajua hii gig itajipa na hela itaingia. But you have to die for it. You have to be willing to die for it.
Naam basi, huyu amekuwa tu ni mwalimu wa Ink Makers ambayo siku ya leo ndiye anafanya mafunzo kuhakikisha kwamba wasanii wanakuwa na hopes katika maisha kwamba usanii una hela. Na pia nipo tu hapa na wasanii ambao ni baadhi tu ya miongoni wao ambao wamejiunga na siku ya leo kuhakikisha kwamba watapata mafunzo na pengine tayari washaanza kupata mafunzo. Pengine tu tuzungumze nao watuambie hope zao ama wana malengo gani siku ya leo, ni kipi wanataka kujifunza na watuambie wana malengo gani mbeleni katika mafunzo ya siku ya leo. Na pengine tu tuambie jina lako, alafu tuambie unatoka wapi, wewe ni msanii unafanya nini, kisha utueleze kuhusiana na siku ya leo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Fista Kadenge, upcoming msanii, natoka Madzo Art. Tumefika hapa kwa shughuli ya kujitambulisha vipaji vyetu na kuona tutakuwa wapi, tutafika wapi katika hii industry ya usanii. Tuna act, tunaimba na wengine wetu hatuna ile mwelekeo. So kufika mahali kama hapa tunapata kujifundisha vitu mingi, tunapata support, tunapata encouragement, tumepata yani tunajua vitu mingi sana, at least tunakuwa na hopes za kukuwa wasanii bora hapa mbeleni.
Naam, pengine kwako kaka utuambie tu unaitwa nani, wewe ni msanii unafanya nini?
Kwa majina naitwa Kalash, mi natokea hapa Likoni. We are so much grateful for this opportunity. Tumekuja hapa ili tupate kuelimishwa zaidi jinsi tunakavyotoka, sababu wengi wetu tunajaribu kuchipuka but sasa hatuna ile knowledge ya kufika pale mbele. So today we are here to be acknowledged, tujue vile tutajitoa sisi kama wasanii wadogo.
Yes.
Naam, basi na pia tupo naye mkurugenzi wa shirika la Manyatta Africa ambaye pia yuko pamoja na sisi hapa. Pengine tu atueleze yeye siku hii ya leo anaiona vipi na pengine mafunzo haya yeye kwake yanamfaidi vipi na yanafaidi vipi jamii ya sehemu hii ya Manyatta Africa hapa Likoni Mtongwe.
Naam, asante. Kwa majina naitwa Nicholas Sohora, mkurugenzi wa shirika la Manyatta Africa, na pia ni msanii, mwandishi, mwongozaji. Na furaha sana leo kuweza kuhost our Ink Coaching Limited Company ambao ni wanagenzi wajitokeza chini ya mradi wa Sanara kufadhiliwa na Mastercard kuingia mashinani kukusanya wasanii, kuwapatia chakula ambacho kwa muda mrefu wasanii wamekuwa wakilia. Katika swala zima wasanii wengi wanajiuliza, niko na talanta, ni vipi nitaweza kubadilisha talanta yangu iwe ni ajira, kuniwekea chakula mezani na pesa mfukoni. Na ukweli ni kwamba talanta inapewa na Mwenyezi Mungu na pia wengine wanajifunza, lakini imekuwa ni changamoto kubwa hususan katika taifa letu la Kenya. Kwa mujibu wa katiba sura article 55 inaongelea kwamba serikali ina jukumu la kupeana ajira kwa vijana. Imekuwa ni changamoto sana kwa serikali yenyewe pamoja licha kuwa na ugatuzi pamoja na washikadau wakiwepo wawekezaji, tumeshindwa kuweka nafasi ajira za kazi. Kwa hivyo sanaa ni mojawapo ya kiungo muhimu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba ajira inawezeka. Tunasema katika lugha ong'eng'e, hii ni orange economy ambao vijana wanaweza kutumia sanaa kujibunia ajira zao wenyewe na pia vile vile kuandika kazi wengine. Kwa hivyo shughuli ya siku ya leo ikiongozwa na coaching, shughuli nzuri sana kwa sababu vijana wanapewa nafasi ya kuweza kujitafuta. Je, wako wapi? Uwezo wao ni upi? Mapungufu yao ni yapi? Na ni kwa nini wanashindwa kujitokeza kusonga mbele? Kusonga mbele katika sanaa ni fursa. Fursa ikitokea moja, je, ni vipi utaweza kuwa superstar? Lakini changamoto kubwa huwa ni sio kuwa superstar tu kupata breakthrough, lakini changamoto huwa ni kujisustain katika hali ya kuwa superstar. Umeona wengi wameweza ku breakthrough wakatokeza wasanii wakawatajika, lakini baadaye wakarudi wakaja wakaanguka kwa sababu ubunifu umewaishilia katikati, kujisustain imekuwa ni ngumu. Kwa hivyo training kama hizi ni muhimu sana. Na kama shirika tunahimiza kwamba partner wetu Coach kwamba waweze kuleta training nyingi kwa sababu vijana ni wengi ambao wanahitaji mafunzo haya na ni muhimu yao endelevu, isiwe tu event ya siku moja alafu tupotee. Tuweze kuwa na training hizi ziwe endelevu vijana hawa, ili tuweze kupata vijana 60, 70, 80 kati ya wale wengi ambao wameweza kupitia mafunzo haya, wawe na story ya kusema kwamba mimi nimeweza kufaidika, nimeweza kusonga, nimeweza kujiajiri, nimeweza kuajiri wengine kwa sababu nilipata mafunzo chini ya mradi wa Sanara na kuweza kujiendeleza. Kwa hivyo ni fursa, ni muhimu, na kongole za dhati Mastercard Foundation, kongole za dhati Sanara Program in Coaching kwa kuweza kushirikiana nasi kama shirika la Manyatta Africa kuhakikisha kwamba tuna host program hii katika sehemu hii ya Anika Community Hub ndani ya Likoni. Naam.
Naam, basi huyo tu amekuwa ni mkurugenzi mkuu katika shirika hili la Manyatta Africa. Na basi mimi sina lingine la ziada, nimekuwa wako Sitati Musa, Anika TV.